Young Africans na kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa.
Kabisa, na kubwa ni wao sasa mipango yao ya safari ambayo wataondoka kesho na safari ndefu kidogo, wanapita Uturuki alafu baadaye ndo wanakwenda Mauritania ambako wanakwenda kuwakabili wapinzani wao.
Mauritania.
Lakini kikubwa pia kurejea kikosini kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Alikamwe akieleza zaidi mambo yanavyoendelea kwa sasa.
Habari njema kwenye kikosi chetu ni kurejea kwa mchezaji Clatous Chota Chama ambaye kwa mujibu wa taarifa madaktari hali yake imeimarika vizuri na ameanza mazoezi ya pamoja na wenzake. Wachezaji wengine watatu ambaye ni Azizi Andambwile, Kwasi Atola Yao na Maxi Mpia Nzengeli, kwa ushauri ambao tumeupata kutoka kwenye idara hiyo madaktari, wachezaji hawa watatu hawatakuwa kwenye mpango wa safari wa kikosi chetu kuelekea Mauritania. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, timu yetu inatarajia kuondoka hapa Tanzania, Dar es Salaam, alfajiri ya Alhamis kuelekea Mauritania. Hivyo tukitoka hapa alfajiri hiyo tutafika moja kwa moja Uturuki, alafu pale Uturuki tutapumzika hivi kama masaa mawili kujiandaa na safari ya kuelekea sasa Mauritania. Ombi langu kwako mshabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu Young Africans, nafahamu tumejipongeza kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya kwenye maandalizi na mchezo mzima dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini muda wa kufurahi bado haujafika. Bado tupo katikati ya mapambano na mapambano haya ni mazito kweli kweli, kwa sababu kuna pointi 6 mbele, 3 za ugenini, 3 za nyumbani, za kuzipambania kwa jasho na damu kuhakikisha tunapata tiketi ya kwenda robo finali. Hivyo tusitishe muda sasa wa kufurahi, tuendelee na maandalizi, tuendelee na dua, tuendelee na maombi, kuombea wachezaji wetu wote wawe kwenye afya njema, kuwaombea pia technical staff, Mwenyezi Mungu aongezee maarifa, tuweze kwenda kupambana pale Al Hilal kule Mauritania, tukapate matokeo mazuri, na inshallah tutakwenda kupambana tutarudi Dar es Salaam na matokeo mazuri.
Huyo ni afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akizungumza kuhusiana na maandalizi kiujumla katika klabu yao ya Yanga kuelekea katika mechi ijayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Sasa katika hili bwana, mimi kitu ambacho huwa kinanifurahisha sana kabla kuendelea mbali zaidi na kutazama yale ambayo ameyazungumza afisa habari huyu wa Yanga Afrika Zuberi, ni kuhusiana na kutajwa kwa mashabiki. Yaani unajua wanakuwa na umuhimu wao.
Wana umuhimu wao
Kila kitu mtu akiongea akitaja mashabiki wetu, tunawaomba mashabiki watuombee mashabiki.
mashabiki.
Kuna wale ambao labda huenda watasafiri na timu lakini kuna wale ambao wanabaki sasa kutazama kwenye TV, nao pia wanajumuishwa hapo, waingie kwenye maombi kuiombea timu yao.
Wapo baadhi maombi.
Ni jambo kubwa pia.
Ni jambo kubwa, na mimi nilishai kutoa tahadhari kabla, baada ya kuona mwenendo wa Yanga wa kusuasua. Kuna haja ya mashabiki wakajiandaa sana mechi zote za Yanga za ndani na nje. Muda nilizungumza muda sana ile kwa kwenye Dudumizi kwamba Yanga inabidi waje na mkakati maalum wa kuweka nguvu ya mashabiki kwenye hizi mechi za away.
Ndio.
Unajua Kongo ni jirani, lakini tulidhani kwamba kwenye hii mechi ya away ya Mauritania pia ilikuwa inahitaji sana nguvu ya mashabiki kimkakati. Sasa sidhani kama hiyo nguvu imeonekana sana, na kama unavyofahamu udhaifu wa mashabiki wa Yanga kujitoa. Hata ile mechi ya juzi shangwe zote zile ndio ule uwanja umejaa vile na haujajaa, maana yake ndio tulichokipata. Kinyume na hilo, ile mechi ingechezwa kama kuna corona pale, maana yake watu wasingejitokeza sana. Lakini nje ya hilo la mashabiki, nadhani pia wachezaji waweke akili katika mapambano zaidi nje ya kutazama mashabiki. Mashabiki kwa sababu kwa kule sio rahisi sana kwenda, kwa aina na rekodi yetu ya uchumi kusafiri watu kwenda mbali, uwezo umekuwa uko chini, lakini nadhani concentration iwe kubwa kimapambano zaidi kuliko kutazama saikolojia ya mashabiki peke yake. Wana tija, wana mchango, lakini namna ya mechi ilivyo na mazingira wanayokwenda kucheza, nguvu za wachezaji zinahitajika, dua zifuate. Yanga inahitajika nguvu za wachezaji, dua zifuatwe.
Zifuate.
Kinyume na hilo inaweza ikawa ni hali nyingine ngumu, kwa sababu hii mechi watu wanaicheza sana kwenye akili za makaratasi na kukokotoa. Hii ni mechi inayohitajika utulivu kiwanjani, kutafuta matokeo bila kujalisha wala kufikiria Al Hilal Omdurman watakujaje kwenye mechi. Unajua sasa hivi mechi inachezwa sana saikolojia. Hao washafuzu tayari, hao washafanya nini? Hii mechi Young Africans wajiandae kucheza na Al Hilal Omdurman waliofunga 2 Dar es Salaam.
Lakini Yanga walishasema Mkalaboko tena kupitia kwa Alikamwe alisema wazi kwamba wao hawatazami hesabu za mtu mwingine yoyote. Wao wanatazama za kwao na wanatazama kushinda mechi zote mbili na kuchukua pointi 6 na kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Ndio ambacho wanakitazama wao.
Nadhani itakuwa sahihi sana kuweka hivyo kuliko kutazama kama hii mechi Inapigwa hesabu za vidole. Unajua sasa hivi watu wanafanya sana hesabu nchi nzima sasa hivi kufuatia nafasi za hizi timu. Sasa kiuhalisia hizi timu hazitaki hesabu. Hizi timu zinataka zikacheze kiwanjani, zipambane, zipate matokeo. Hesabu zitakuwa baada ya mapambano, lakini hesabu za bila mapambano ni kitu kigumu sana. Unajua hili kundi na nafasi kwenye kila timu inahitaji kutegemea matokeo yanayovuna kiwanjani, sio hesabu baada ya matokeo. Nafikiri hicho ndio kitu cha kukiangalia kuelekea mchezo.
Hivi kuridhika inaruhusiwa? Yaani inawezekana mimi shabiki wa timu fulani pata matokeo mazuri, timu yangu bado iko kwenye mashindano ya kimataifa, inaendelea kufanya vizuri, meridhika, haina haja kwenda uwanjani, mimi baki zangu nyumbani, miguu juu, niangalie timu yangu.
Ndio.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida, mmefuzu. Unaridhika. Wanadhani kwa mfano Simba
Kwa hiyo kumbe Yanga Afrika nao wako sahihi. Yaani miguu juu, utaangalia kwenye TV.
Yanga sasa hivi hawezi kuwa sahihi sana kwa sababu hali waliokuwa nao ni ngumu. Lakini kwa mfano Simba anaenda na Bravo anashinda. Mechi ijayo ni watu taifa. Huyo fanya sasa.
Ah?
Yani, Simba akashinda na Bravo. Constantine hapo watu waendi. Utaangalia kwenye TV. Serious.
Sawa, lakini tutazame kurejea kwa Chama kwenye kikosi cha Yanga na kuelekea mechi hii ambayo inahitajika sana kwa Yanga kupata ushindi. Chama amekuwa sio mchezaji wa kuingia moja kwa moja, hata akianza anatoka, sio kama mategemeo wakati anaingia kwenye kikosi. Labda na mfumo wa mwalimu kuna namna ambavyo Chama anahitajika kwenye mechi ijayo hii ambayo tunakwenda Yanga wanakwenda kucheza na Al Hilal.
Bila shaka Yanga inahitaji mtu kama Chama sahihi zaidi kwa mfumo wa sasa ambao unaruhusu kuachia mipira kwenda haraka kwenye nafasi. Na yale mapungufu ambayo tunaona kwa Aziz, Chama ndio msahihishaji, kwa sababu Chama ni mzuri sana kucheza kwenye nafasi. Yanga ya Siadi inataka sana mipira ielekezwe kwenye nafasi, watu wakinabadilishana kucheza kwa haraka. Chama huo uwezo wa kucheza nao, na tumekuwa tukimuona pia pindi anapopata nafasi kwenye timu, ndio maana ni rahisi kumuona na assist, kwa sababu Chama ni mzuri sana kuelekeza mpira kwenye nafasi. Sasa kwa namna ambavyo kama kuna urejeo wa Chama, maana Yanga Africans inapata uzoefu wa mchango wa mtu mwingine ambaye anaiongezea timu ubunifu, haswa eneo la mwisho mnapokuwa kwenye ile final third and three. Kwa nini? Kwa sababu Chama Tunu na Majid, unadhani ukimuona akiwa anacheza ni mzuri sana ku articulate passing pressure. Nini maana yake? Kutengeneza zile pass sahihi sana zenye kuifanya safu ya ushambuliaji ya timu yao icheze kwa utulivu kwenye sanduku la mpinzani. Sababu Chama ana utulivu, Chama anaweza kupasia vizuri, Chama anahama kwenye nafasi vyema, Chama anawatengenezea wenzake shape ya nafasi. Nini maana yake? Vile anavyocheza, uwezo kukaa na mpira, uwezo kuachia pasi haraka, uwezo kujiposition, inahitaji mtu kama Chama wakati fulani kuliko Aziz ambaye sasa hivi anatajwa kama anapotesha mashambulizi. Kwa urejeo wa Chama, Yanga Sports Club watapata uwepesi na mchango mkubwa, na haswa kwenye mechi kama hii dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao Yanga wataongeza pressure kubwa.
Zuberi, kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Yanga Afrika, lakini pia urejeo wa Clatous Chota Chama.
Ndio.
Sasa Wilson Oruma tunaye kwenye line hapa. Atueleze na yeye mtazamo wake ni upe urejeo wa Clatous Chota Chama, yeye anamtazama namna gani, kuongeza nguvu kwa namna gani kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal.
Of course urejeo wa mwamba wa Lusaka ni kitu kizuri kwa Young Africans kwa sababu Tunu kwa taski ambayo Yanga iko mbele yao, taski ya kwenda kumfunga Al Hilal ugenini, taski ya kumfunga MC Alger nyumbani, watahitaji kila kitu na watamhitaji kila mtu. Yaani mwalimu Sid atahitaji kila silaha yake aiwepo, kwa sababu hizi ni mechi ngumu, na Yanga kuweza kushinda hizi mechi, binafsi yangu ninachokiona, watahitaji kuwa na performance bora zaidi ambayo hatukuwahi kuiona wakiifanya msimu huu. Hilal na Ibenge ni mechi ngumu. MC Alger hapa nyumbani itakuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo kama Chama anarejea, ni mzoefu. Ukienda kutafuta wale top scorers 10 kwenye CAF Champions League, Mwamba Lusaka Chama Clatous huwezi kumkosa pale. Kwa hiyo urejeo wake ni taarifa nzuri kwa Young Africans kuelekea kwenye hizi mechi mbili za mwisho.
Na katika kurejea kwake huko, unadhani ataingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza?
Kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu kwa sababu Tayari inaonekana Mwalimu Sid ana kikosi ambacho kimejiestablish kama ni au kimejitambulisha kama ni kikosi chake cha kwanza. Ukiangalia Prince Mpumelelo Dube, basically nyuma yake Pacome Zouzoua, Clement Mzize na Stephane Aziz Ki, na nyuma yake zaidi viungo wawili wa kukaba muda pamoja na Aucho. So basically hapo huoni eneo la moja kwa moja ambalo Chama Clatous anaweza kuingia na kuanza. Ingawa nimesikia watu mijadala mingi kuhusiana na form ya Stephane Aziz Ki kwamba bado hajatupa performance ambayo alimaliza nayo kwenye msimu uliopita, lakini nafikiri kitu ambacho hata yeye mwenyewe alikizungumza kwamba hatuwezi kumtegemea Stephane Aziz Ki aje atupe magoli kama ambayo alitupa kwenye msimu uliopita. Why? Kwa sababu msimu huu Young Africans wamekwenda kumleta mtu ambaye hiyo ndio shughuli yake, kwa maana ya mtu ambaye anafunga magoli. Hapa namzungumzia Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo kazi ya Aziz kwenye timu imebadilika kabisa, kwa maana kwa sasa amechukua yale majukumu yake mama, kwa maana ya kuwa ni mtengenezaji zaidi kuliko ni kuwa ni mfungaji zaidi. Ni kama kitu ambacho kimetokea kwa Faisal na kikosi cha Azam, ambao hawa ndio top scorers wa ligi msimu uliopita, kwa maana nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Faisal na yeye mwenyewe majukumu yake yamebadilika, hasa baada ya kwamba msimu huu wako watu ambao wamewekwa kwa ajili ya jukumu hilo mama la kufunga, na Faisal ameadapt yale majukumu yake yeye kama creative midfielder, kwa maana ya kutengeneza nafasi kwa ajili ya watu wengine. So nafikiri changamoto kwa Azizi bado hata hayo majukumu yake mama, kwa maana ya kuwa anatengeneza nafasi na kupata hizo assist nyingi bado hazijaja.
Ndio.
Lakini ukimwangalia uchezaji wake sio kwamba hatengenezi nafasi. Hata ukiangalia kwenye mechi hii ya TP Mazembe, Azizi ametengeneza nafasi, pengine angeweza kuwa na assist tatu kama nafasi ambazo alitengeneza zingefungwa, kwa sababu Tunu when it comes kwenye kuassist, ili iwe assist ni mpaka goli lifungwe. Sasa Yanga amekuwa na changamoto ya watu wao ambao wanawategemea kwenye kufunga, nafasi zinatengenezwa lakini hawazitumii, kwa maana hawazigeuzi kuwa ni magoli. Na hapa ndo ambako eneo ambalo Azizi anakuja kuhukumiwa kwamba hata hizo assist hayuko nazo za kutosha, lakini kwa maana yeye kuwa ni main man kwenye kikosi cha Young Africans, bado yeye ni main man, Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa muktadha huo sioni Chama Clatous akirejea moja kwa moja kwenye kikosi, lakini watamhitaji anytime kwenye timu, kwa sababu unakumbuka hata kwenye mechi ambayo aliumia, mechi dhidi ya TP Mazembe ugenini, Chama Clatous aliingia na yeye alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye utengenezaji wa bao la kusawazisha la Young Africans.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo Mwalimu Sid atamhitaji kila mtu, atahitaji kila kitu kwenye hizi mechi ngumu mbili ambazo zimesalia.
Sawa, utabaki hapo hapo Huruma, tutarudi nawe baadaye kuhusiana na lile la Simba na alilolisema Ismail Aden Rage.
Sawa.
Haya, shukrani sana.
Amezungumza vizuri sana na namna ambavyo Chama yeye anavyomtazama. Lakini Zuberi, ningetaka kufahamu, unajua kuna muda hapa Yanga waliwakosa wachezaji Clement Mzize pamoja na Khalid Aucho. Ilifika hatua unamuona mwalimu kila siku akizungumza anasema ninakosa wachezaji wangu muhimu sana kwenye kikosi. Yaani ilionekana kama vile bila Mzize bila Aucho Yanga haiwezi kwenda. Lakini Yanga wamekaa hapa muda mrefu hawana yao, hawana Max Nzengeli, hawana Chama, lakini Yanga usikii kelele zozote, Yanga wanashinda na timu inakwenda. Inataka kuonekana kwamba hawa wachezaji ambao kwa sasa wako nje sio muhimu sana kwa namna timu inavyokwenda ukilinganisha na wakati ule Aucho na Mzize walivyokuwa wanapigiwa kelele kwamba tunawakosa kwenye timu.
Kwanza sio kwamba sio muhimu, sema hawajengi mahitaji ya mzani wa timu. Kwa mfano ukizungumzia Haridi, Haridi ndio anatengeneza base ya timu kwenye midfield, kwa maana kuifanya timu iwe salama chini. Wanasema ni quarterback. Quarterback ndio mtu anayekaa katikati ya timu kuitembeza iende mbele Na wakati huo analinda nyuma. Robo ndani yuko pale quarterback. Sasa ukimtazama Mzize naye tumesema ni fuse player, mchezaji ambaye ni mchango mkubwa sana kuifanya timu ilinde na inavyokuwa inashambulia, lakini pia ana mchango mzuri kwenye kushambulia. Tayari ni wachezaji ambao wanatengeneza mzani wa timu. Mahitaji yao ni tofauti na mchezaji ambaye anaweza kawa mzuri sana, real quality, lakini kwenye eneo moja tu unamuona akicheza. Kwa mfano Clatous Chota Chama ni real quality ambayo Yanga wanahitaji, haswa Yanga inapokuwa kwenye mashambulizi. Lakini kipindi ambacho unahitaji mtu mwenye kutengeneza mzani, huwezi kuhitaji nguvu sana ya Clatous Chota Chama. Ndio maana unaweza kuona Chama hakuwepo, ila unagundua Chama ana kitu pale akiingia. Lakini hapaifanyi Yanga Africa isipoteze matokeo. Lakini kuna mchezaji ukimkosa, unagundua hata timu ina flop. Kwa nini? Eneo analokaa yeye ndio mzani wa timu kwenye midfield, eneo analokaa yeye ndio mzani wa timu kwenye attack. Kwa mfano Mzize. Mzize ndio mchezaji pekee yake mwenye explosive attack, explosive speed kwenye kikosi cha Yanga, mwenye kasi ya namna yoyote kwenye timu, ikiwa mnatumia mabavu, ikiwa mnacheza wazi. Sasa huyu anapokosekana kwenye mechi ambayo mnacheza wazi, mnataka kasi kubwa, pengo lake utaliona.
Kuna upungufu unaonekana.
Anapotokosekana kwenye mechi mnayotakiwa mgongane, mapungufu yake utayaona.
Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi Max Nzengeli hayupo. Unataka kuniambia kwamba Yanga hawawazi chochote, yani kwamba Max kukosekana, kwa sababu juzi hapa mkiwa watatu hapa mlinipa utata kidogo kuhusiana na Mzize, mkasema Max ni bora zaidi kuliko Mzize, na namna unavyomuelezea sasa hivi inaonekana Mzize kumbe ni muhimu zaidi kuliko hata bila Max.
Hapana, anakukatalia kabisa. Uwezo wa Max na Mzize una tofauti kubwa.
Kukosekana kwa Max na mambo
Lipo pengo la Max, lipo pengo la Max lipo. Nilikuwa najaribu kuonyesha utofauti wa wachezaji wanaokosekana kwenye timu, nani anatengeneza mzani. Kwa mfano Max rotating kasi yake ni uwezo kama Mzize kuzunguka maeneo makubwa, na Max ana faida zaidi, ana ubunifu binafsi hasa anapocheza na watu jirani. Kwa kulazimisha kufungua ngome, Max ni bora zaidi. Mzize hawezi sana kucheza kwenye half space. Max anacheza, maana yake nafasi finyu zile ndani ya kiwanja.
Kwa hiyo Mzize sasa hivi akikosekana kwa Yanga ina flop.
Watakuwa na pengo, wanakuwa na pengo pia, na nguvu yake ipo. Ila kuna utofauti sasa wa ubora. Ukileta Mzize na Max kuna vitu vinatofautiana, ila wao ni sehemu ya mchango wa timu.
Vinatofautiana.
yani mimi Zuberi, kwa mfano Max hayupo kwenye timu kwa muda mrefu, lakini wasikie Yanga wakiona kama kuna mtu kakosekana, timu inakwenda na timu inapata ushindi.
Si ni the same kwa Chama
Lakini wakati Clement
Bado haiondoi ubora wa Max.
pia,
amekosekana, watu walikuwa wanasema kwamba timu imekosa watu muhimu sana, na wewe mwenyewe umesema hao watu wawili ni muhimu zaidi kwenye kosti ya Yanga.
Yani mimi hapa narudia tena, Max ana ubora wa pekee kuliko Mzize, na Mzize ana umuhimu wake kwenye timu. Ila kuniambia Max na Mzize, nitakwambia Max ana umuhimu wa pekee kwenye timu.
kwa kuweka mmoja mmoja, ila mmoja mmoja akikosekana pia kuna upungufu unaonekana.
Mmoja mmoja sasa unaonekana ile, lakini Max na Mzize hapa, Max ana upekee mkubwa kwenye timu.
Kama nimekuelewa vizuri. Okay.
Ana vitu tofauti kabisa na Mzize.
Sasa.
Kutoka Young Africans, taarifa njema kuelekea Mauritania kukipiga dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani ni kurejea kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenye kikosi. Taarifa ndio iko hivyo. Chama sasa hivi yuko fiti kabisa kuweza kuungana na kikosi kwenda ukipiga dhidi ya Al Hilal ya kutoka Sudani ambao kwa sasa na shiriki ligi ya Mauritania, na hivyo kikubwa ambacho kinatazamwa ni namna ambavyo mchango wake utaenda kuongezeka kunako mchezo huo muhimu kabisa ambao Young Africans wanaohitaji. Na taarifa ikufikia Yanga wataondoka kesho nchini Tanzania kuelekea Mauritania ukipiga dhidi ya kikosi hicho cha Al Hilal. Alama tatu muhimu ndizo ambazo Young Africans wanazihitaji na sio kitu kingine, kutokana na namna ambavyo msimamo wa kundi lao upo. Lakini kuna wachezaji watatu watakosekana. Azizi Andabwile atakosekana kwenye kikosi, Maxi Mpia Nzengeli atakosekana kwenye kikosi, na hivyo hawatakuwa katika orodha ya wachezaji ambao watasafiri na timu ya Yanga kuelekea Mauritania. Lakini mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama yuko vizuri na ameweza kurejea kikosini. Ali Shabani Kamwe amefunguka mengi zaidi kuelekea mchezo huo na kusema kwamba wanachokihitaji kwao ni kupambania alama 6 ambazo ziko mbele yao. Ukitazama msimamo zote, alama ndizo ambazo wanazihitaji kwa kiasi kikubwa, alama 6 na sio kitu kingine kwa upande wao. Sare yoyote haitaweza kuwasaidia kwa upande wa Young Africans. Ukitazama wanahitaji alama 6 zote ili kufikisha alama 10 na kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda hatua ya Ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuambie maoni yako, urejeo wa mwamba wa Lusaka Chama kwa kiasi gani inaweza kuleta au mchango mkubwa kunako kikosi cha Yanga? Tuambie maoni yako, na kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.